Umesema katika nini age yoyote, kwa maana kwamba hata mtoto anaweza kuwa na pressure.
Kuna watoto ambao wanazaliwa na hizo changamoto.
Ah, kwa sifahamu.
Kuna watoto wanazaliwa na hizo nini?
Na changamoto.
Hizo changamoto. Japokuwa sio rahisi kumgundua.
Sahihi, sahihi.
Unaelewa? Kitu kingine ni stress, yani mawazo yanaweza kapelekea pia hicho kitu.
Mawazo.
Umepata?
Sahihi.
Njia za kujikinga na hii kitu unazifahamu?
Njia ndio.
Mfano?
Kwa uelewa wangu au kwa uwezo wangu ni kwamba unaweza ukajikinga kama hivyo kupunguza stress, mawazo, au sio? Kupunguza mwili, kupunguza kula vitu vyenye mafuta. Nadhani hiyo ndo nayoifahamu
Yeah. Umesema ni vizuri zaidi umezungumzia chakula au mtindo mzima wa maisha tunayoishi.
wa maisha, ndio.
Tupunguze ulaji wa vyakula vya mafuta, umeipata?
Sahihi, ndio.
Pia mazoezi ni muhimu, yani mazoezi ndio kitu muhimu sana kwenye hii changamoto za pressure.
Sawa sawa, ndio,
Umepata? Sababu mazoezi yatapunguza mafuta.
mwilini, sahihi.
Sawa? Yatapunguza mawazo kwa sababu ukiwa na mawazo lakini ukichanganyikana na watu unafanya mazoezi kidogo inakuwa ile level inapungua.
Na watu unapunguza, sahihi, ndio.
Si umenipata hapo?
Nimekupata vizuri sana.
Ehe. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi wanachosema ni kwamba kufanya check up ya mwili mara kwa mara.
Kwa mara. Ah, okay, sawa sawa, kwa mara,
Umeelewa? Mara kwa mara inasaidia sana kwenye kupunguza hii risk, kwa sababu ukijitambua mapema, ukapata dawa mapema, inaweza kusaidia.
ndio, ndio, ni sahihi,
Sababu kwa kawaida pressure haipimwi mara moja tu kwamba tukakwambia tumekupima leo ukakwambia leo una pressure, hapana.
Sahihi,
Almost kwa vitabu vinasema at least mara tatu mfululizo kwa nyakati tofauti.
sawa sawa,
Inaweza kukuta pressure yako iko juu, basi unasema kweli iko juu.
juu au chini, sahihi,
Japokuwa kwa kawaida mwanadamu yote yule ana pressure, ili damu itembee mwilini inahitajika msukumo au mkandamizo.
sahihi, nimekupata vizuri sana.
Unanipata hapo? Nafikiri brother, kwa leo kwa hapo unakuwa umenielewa. Inawezekana hata ukakutana na mtu mwingine ukasikia na changamoto, inaweza kuwa ni rahisi kumuelewesha.
Ni sahihi. Kwanza umetisha na nikupe hongera kwa sababu unachokifanya mbali na kila kitu, lakini pia na elimu unatoa.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Mi uelewa wangu ulikuwa ni huo, lakini umeniongezea kitu ambacho nilikuwa sijajua. Nimebeba kitu. Nakushukuru sana ndugu yangu wa afya.
Asante sana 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 Mbogo.
Asante, ubarikiwe kamkuu.
Ah.
Kawaida nakwanga too busy, lakini we ukinicall I will make time for you. On your case umenigeuza lawyer, hadi nakustalk na ninakusorora. Walololo, niko solo, so baby pull up on me leo. It's just me and you. Ay, sokasa.